Je, unamwelewa Mungu? Mungu anafanya kazi. Tena anafanya kazi kwa akili. Anafanya kazi kwa weredi wa hali ya juu. Kazi zake anazozifanya zina uhakika na uhakikisho. Kwa hiyo, katika maisha yako, usitegemee vitu vitajijia vyenyewe. Haviwezi kuja vyenyewe vitu kwenye hii dunia. Sasa hii dunia ilikuja baada ya mkono wa Mungu kufanya kazi. Ndio ikaja hii dunia. Na mbingu imekuja baada ya Mungu kufanya kazi. Sasa usitegemee kwamba kwenye maisha yako kuna vitu vitatokea tu from nowhere. Hapana. Lakini kwenye hii dunia ili vitu vitokee, una uhitaji mkubwa wa kufanya kazi. Tena ufanye kazi kwa maarifa na hekima. Kwa hiyo moja kwa moja ndio maana Mungu ametoa kile kitu, yani ametoa maarifa na hekima. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwa mwanadamu wakati anamuumba alikuwa makini sana, akamwekea na utashi. Sasa ule utashi sio tu upo kwako kwa ajili ya kukuburudisha ama kukufanya kutofautisha na wanyama tu, hapana. Lakini ule utashi Mungu amekupa kwa ajili ya kufanya shughuli kwenye hii dunia, kufanya kazi kwenye hii dunia, ili kazi zako zipate kueleweka na zipate kufahamika. Kinachosababisha mataifa ya wenzetu wafanikiwe wafike hapo walipo, wameamua kukubali kuwa Mungu amewaumba na alivyowaumba kuna vitu ambavyo ndani yao amewapatia. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ndani yao amewapatia, wameamua kuvitumia, ndivyo ambavyo vimesababisha wao wafanikiwe. Ndiyo, pamoja kwamba hao watu wa dunia wanafanikiwa, lakini hatuoni mtu ambaye amekaa tu nyumbani amefanikiwa, lakini tunaona wanashughulika, wanafanya shughuli zao na wanafanikiwa kwenye mambo yao. Pamoja kwamba ili tufanikiwe tuelekee kwenye ulimwengu wa mafanikio, ni lazima tufanye kazi katika maisha yetu. Kwa hiyo tusiishie tu kusema tu, tusiishie kutukana tu, tusiishie kulaumu serikali, lakini kuna muda ambao sisi wenyewe inabidi tuwajibike. Tusifanye kazi kimazoea, tusifanye kazi kama tulivyokuwa tunafanya kazi jana. Inabidi tufanye kazi kama hatujawahi kufanya kazi. Tuendelee kubuni na kuwa wabunifu ili tuendelee mbele ya safari. Tusiwe watu ambao yani tunafanya vitu lakini hakuna mahali ambapo tunaelekea. Sasa wacha niishie hapo. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Thank you.